Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Jonathan Ikangalombo baada ya kuchezewa na Young Africans hakupewa pesa yake ya usajili na ndio maana hajacheza mechi yoyote. Hii sababu za kwamba hana fitness, sijui hana nini, ni sababu tu ambazo Young Africans wameamua kuzungumza mbele ya mashabiki wao ili kuondoa ile pressure ya ndani, lakini ukweli ni kwamba Jonathan Ikangalombo alisaini mkataba na Young Africans lakini hajapewa pesa yake yote ya usajili kama ambavyo walikubaliana. Inaelezwa kwamba walikubaliana apewe milioni 150, lakini kwenye milioni 150 atapewa milioni 100, alafu baadaye atakuja kumaliziwa milioni 50. Lakini cha kushangaza ni kwamba alipewa shilingi milioni 100 peke yake, alipewa shilingi milioni 75 peke yake, akaambiwa kwamba kabla ya kuanza kucheza, kwa maana ya kabla, aliambiwa kabla ya Januari 10 atapewa pesa yake shilingi milioni 25 ile kuhamisha milioni 100 za kwanza, alafu milioni 50 atakuja kupewa taratibu taratibu. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka inafika tarehe 15 ambao dirisha la usajili lilifungwa, alikuwa hajakamilisha kupewa shilingi, hajakamilishiwa pesa yake shilingi milioni 100, kitu ambacho kilipelekea akagoma kwanza kucheza, lakini akawa anaendelea kufanya mazoezi ili aendelee kupata fitness. Lakini mwisho wa siku walivyogoma kumpa hiyo pesa yake kufikia milioni 100, alikataa kabisa kucheza na akawaambia kabisa hayuko tayari kucheza mpaka atakapopewa pesa yake milioni 100. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kwamba wazo target ya Yanga ilikuwa wakimzuga mpaka dirisha la usajili likafungwa, manake hataweza kusaini kwenye timu nyingine, manake atakubali kucheza mpaka mwishoni mwa msimu ndo wamalize kumlipa pesa yake, kitu ambacho yeye wala hajajali. Alichokifanya ni kugoma kucheza, pamoja na kwamba dirisha la usajili limefungwa na amesha saini mkataba, yeye amegoma kucheza ili apate pesa yake yote ya usajili. Kwa hiyo sasa, mpaka sasa hivi hachezi kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu hajalipwa pesa yake ya usajili, na kama ikitokea akalipwa pesa yake ya usajili muda wowote kuanzia sasa, ataanza kuitumikia klabu ya Young Africans. Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kwamba Jonathan Ikangalombo yuko tayari kuto kucheza mpaka hata mwishoni mwa msimu huu, lakini atacheza pale ambapo atapewa pesa yake yote ambayo alikubaliana, ambayo ni milioni 100, halafu hiyo milioni 50 atalipwa taratibu taratibu kama ambavyo alikubaliana mwanzoni. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kusikiliza makubaliano ambayo alikubaliana. Kwa hiyo kama Yanga atatoa pesa yake kwa wakati, ataanza kucheza na mambo ataenda vizuri kabisa. Kwa hiyo swala sio mchezaji hana fitness, swala ni mchezaji hajalipwa pesa yake ya usajili, ndio maana hachezi.